Kwa kutujalia uzima na afya tukaweza kuiona siku ya leo. Niwapongeze nyinyi mlioko hapa pamoja na Watanzania wote kwa kuadhimisha sikukuu ya Idi na kuisherekea salama. Hongereni sana. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu na kama alivyoeleza Dr. Switbert Mkama, naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, hutoa taarifa ya mapato na matumizi ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa kila robo mwaka ili kuongeza uwazi na uwajibikaji katika ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri zetu nchini. Hivyo, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeandaa taarifa ya mapato na matumizi ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa kipindi cha Julai 2021 hadi Machi 2022. Katika kipindi hiki cha robo tatu ya mwaka wa fedha ambao tunaenda kumaliza mwezi ujao Juni, kwa maana ya mwaka wa fedha 2021 2022, uchambuzi na ulinganifu umefafanuliwa si kwa makusanyo peke yake kama ilivyokuwa huko nyuma, bali tumeongeza vigezo vingine sita ambavyo nitavitaja hapo baadaye. Lakini kwa ufupi, vigezo hivi sita ndio vitatumika kupima ufanisi wa halmashauri pamoja na mikoa. Na vigezo hivi kwa ufupi, kigezo cha kwanza ni ukusanyaji wa mapato ya ndani. Kigezo cha pili ni ujibuji wa hoja za ukaguzi za CAG. Kigezo cha tatu ni matumizi ya mapato ya ndani katika miradi ya maendeleo. Kigezo cha nne ni utoaji wa mikopo kwa vikundi ya asilimia 10 ya mapato ya ndani. Kigezo cha tano ni usimamizi wa urejeshaji wa mikopo ya vikundi, na kigezo cha sita ni matumizi ya fedha za marejesho. Ndugu wanahabari, nianze na mlinganisho wa ukusanyaji wa mapato kati ya mwaka wa fedha 2020/21 na mwaka wa fedha 21/22. Katika mwaka wa fedha 21/22 halmashauri zimepanga kukusanya shilingi bilioni 863.9 kutoka kwenye vyanzo vya mapato ya ndani. Katika kipindi cha mwezi Julai 2021 hadi Machi 2022 halmashauri zimekusanya jumla ya shilingi bilioni 675.8 ambayo ni asilimia 78 ya makisio ya mwaka. Makusanyo hayo ni sawa na asilimia 104 ya lengo la robo tatu ya mwaka. Itakumbuka kwamba bajeti ya makusanyo ya mapato ya ndani ya mamlaka za serikali za mitaa iliongezeka kutoka shilingi bilioni 814.96 katika mwaka wa fedha wa 2020/21 hadi kufikia shilingi bilioni 863.9 katika mwaka wa fedha 21/22. Uchambuzi wa taarifa za mapato ya ndani ya halmashauri katika kipindi cha Julai 21, 2021 hadi Machi 2022 umeonyesha kuwepo kwa ongezeko la mapato halisi yaliyokusanywa kwa kiasi cha shilingi bilioni 114.4 ikilinganishwa na kiasi kilichokusanywa katika kipindi kama hicho cha Julai 2021 Julai 2020 na mpaka Machi 2021, sawa na ongezeko la asilimia 21. Katika kipindi hiki, kwa maana ya Julai 2021 hadi Machi 2022, zipo halmashauri ambazo zimeongeza jitihada katika ukusanyaji wa mapato ikilinganishwa na kipindi kama hiki cha mwaka wa fedha 2020 2021. Halmashauri hizo ni halmashauri za wilaya za Ngorongoro asilimia 34, Mtama asilimia 36 na Kishapu asilimia 36, halmashauri ya mji wa Bariadi asilimia 36 na halmashauri ya manispaa ya Lindi asilimia 36.
Katika kipindi hicho cha Julai 2021 hadi Machi 2022, halmashauri hizo zilikuwa za mwisho. Pia zipo baadhi ya halmashauri ambazo katika kipindi cha Julai 2021 hadi Machi 2022 zimeshuka katika ufanisi wa ukusanyaji wa mapato ikilinganishwa na kipindi kama hiki cha Julai 2020 mpaka 2021. Katika kundi hili halmashauri ya wilaya ya Msalala ambayo iliongoza kwa asilimia 117 imeshuka kwa asilimia 38 kutokana na makusanyo yaliyotokana na ushuru wa huduma katika migodi ambayo hayakuwa yamewekwa kwenye bajeti na kuonekana wamekusanya fedha nyingi ikilinganishwa na bajeti. Hivyo nazielekeza halmashauri ziweke mazingira mazuri ili kuwa na vyanzo ambavyo ni endelevu na vinavyoakisi uhalisia. Mwenendo wa ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa kipindi cha Julai hadi Machi 2022. Uchambuzi wa taarifa kuhusu ufanisi wa halmashauri katika ukusanyaji wa mapato ya ndani unaonyesha kuwa halmashauri 110 zimekusanya kwa asilimia 75 au zaidi ya lengo la mwaka. Halmashauri 72 zimekusanya kati ya asilimia 50 hadi asilimia 75. Halmashauri mbili zimekusanya chini ya asilimia 50. Ulinganisho wa ufanisi wa ukusanyaji wa mapato ya ndani unaonyesha kuwa halmashauri ya wilaya ya Mlele imeongoza katika halmashauri zote 184 kwa kukusanya asilimia 139 ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya ya Rufiji asilimia 128 na halmashauri ya mji Mbulu kwa asilimia 126 ya makisio yake ya mwaka. Hata hivyo, kuna uwezekano wa halmashauri hizi kuwa na makisio yasiyoakisi uhalisia wa uwezo wake wa ukusanyaji mapato ya ndani, hivyo kuhitaji kufanya mapitio ya bajeti ili kuongeza bajeti ya makusanyo ya ndani. Kwa mfano, halmashauri ya wilaya ya Rufiji ambayo imekuwa ikiweka makadirio ya chini kwa miaka mitatu mfululizo. Kwa halmashauri ya wilaya ya Rufiji ninataka kupata maelezo ya kina kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri na katibu tawala wa mkoa, kwa nini halmashauri hii imeendelea kutoa makisio yasiyoakisi uhalisia wa vyanzo vya mapato ya ndani. Halmashauri ya wilaya Bumbuli imekuwa ya mwisho kwa kukusanya asilimia 43 ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya Manyoni ambayo imekusanya asilimia 48. Katika kuzipima halmashauri zote kwa kigezo cha wingi wa mapato ghafi, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imekusanya mapato mengi zaidi kuliko halmashauri zote kwa kukusanya shilingi bilioni 56.4, ikifuatiwa na halmashauri ya jiji la Dodoma shilingi bilioni 37.7, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni shilingi bilioni 37.4 na halmashauri 20 kati ya 184 zimekusanya kuanzia shilingi bilioni 5 na zaidi. Uchambuzi kwa kuzingatia ufanisi wa ukusanyaji wa mapato ikilinganishwa na bajeti ya mwaka kimkoa umeonyesha mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Manyara umeongoza kwa kukusanya asilimia 95 ya lengo la mwaka, ikifuatiwa na mkoa wa Pwani asilimia 91, mkoa wa Njombe asilimia 88 na mkoa wa Ruvuma asilimia 87. Mkoa wa Singida umekuwa wa mwisho kwa kukusanya asilimia 63, ukifuatiwa na mkoa wa Lindi asilimia 64 na mkoa wa Rukwa asilimia 66. Katika kupima mikoa yote kwa kigezo cha wingi wa mapato, kwa maana ya mapato ghafi, mkoa wa Dar es Salaam umekusanya mapato mengi zaidi kuliko mikoa mingine kwa kukusanya shilingi bilioni 146.7, ikifuatiwa na mkoa wa Dodoma shilingi bilioni 48.9 na mkoa wa Rukwa umekuwa wa mwisho kwa kukusanya shilingi bilioni 6.4, ukifuatiwa na mkoa wa Katavi kwa kukusanya shilingi bilioni 9.5. Kuhusu taarifa ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa kuzingatia aina ya kundi. Ndugu wanahabari, kwenye upande wa halmashauri za majiji, katika kipindi cha Julai hadi Machi kwa mwaka wa fedha 2021/22, halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam imeongoza kwa kukusanya mapato kwa asilimia 81 ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya majiji ya Mwanza na Arusha ambazo zimekusanya asilimia 80 ya makisio ya mwaka, Na halmashauri ya jiji la Mbeya asilimia 78. Halmashauri ya majiji ya Dodoma na Tanga zimekuwa za mwisho katika kundi hili kwa kukusanya asilimia 75 ya makisio ya mwaka. Halmashauri za manispaa. Katika kipindi cha Julai hadi Machi 2021-22, halmashauri ya manispaa ya Iringa imeongoza kwa kukusanya mapato kwa asilimia 90 ya makisio ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya manispaa ya Musoma asilimia 88 na halmashauri ya manispaa ya Kahama asilimia 85. Katika kundi hili, halmashauri ya manispaa ya Mtwara imekuwa ya mwisho kwa kukusanya asilimia 59 ya makisio ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya manispaa ya Lindi asilimia 60 na manispaa ya Kigoma asilimia 61. Kwa upande wa halmashauri za mji, katika kipindi cha Julai hadi Machi 2021-22, halmashauri ya mji wa Mbulu imeongoza kwa kukusanya asilimia 126 ya makisio ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya mji wa Kibaha asilimia 105 na mji wa Njombe asilimia 98. Halmashauri za miji ya Korogwe na Bariadi zimekuwa za mwisho kwa kukusanya asilimia 69 ya makisio ya mwaka, zikifuatiwa na halmashauri za miji ya Nanyamba na Handeni ambazo zimekusanya kwa asilimia 70. Halmashauri za wilaya. Katika kipindi cha Julai hadi Machi 2021-22, halmashauri ya wilaya Mlele imeongoza kwa kusanya asilimia 139 ya makisio ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya Rufiji ya asilimia 128 na halmashauri ya wilaya ya Morogoro asilimia 122. Halmashauri ya wilaya Bumbuli imekuwa ya mwisho kwa kusanya asilimia 43 ya makisio ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya Manyoni asilimia 48 ya makisio ya mwaka. Matumizi na mapato ya ndani. Halmashauri zenye mapato ya ndani chini ya shilingi bilioni 5 zimeelekezwa kutenga na kutumia asilimia 40 ya mapato yake kutekeleza miradi ya maendeleo, na halmashauri zenye mapato zaidi ya shilingi bilioni 5 zimeelekezwa kutenga na kutumia asilimia 60 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Matumizi katika miradi ya maendeleo. Uchambuzi wa taarifa za matumizi ya fedha za mapato ya ndani katika kipindi cha kuanzia Julai 2021 hadi Machi 2022 unaonyesha kuwa halmashauri zimetumia shilingi bilioni 210.7 sawa na asilimia 63.52 ya makisio ya miradi ya maendeleo ya mwaka. Matumizi hayo ni asilimia 82.98 ya fedha zilizopaswa kutumika kwenye miradi ya maendeleo kiasi cha shilingi bilioni 253.99. Halmashauri 17 zimetumia asilimia 100 au zaidi ya kiasi kilichopaswa kutumika. Halmashauri 151 zimetumia asilimia 50 hadi 99 na halmashauri 16 zimetumia chini ya asilimia 50. Taarifa zinaonyesha kuwa halmashauri ya mji wa Njombe imeongoza kwa kuchangia asilimia 138 ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya ya Mbeya asilimia 124 ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya ya Mbeya nimeshaisema asilimia 124 na halmashauri ya wilaya Mkuranga asilimia 119. Halmashauri ya manispaa ya Kigoma imekuwa ya mwisho kwa kuchangia asilimia 26 ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya Serengeti asilimia 28 na halmashauri ya wilaya Bumbuli asilimia 31. Kuhusu mikopo ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Uchambuzi wa taarifa za matumizi ya fedha za mapato ya ndani kwa kipindi cha Julai 2021 hadi Machi 2022 unaonyesha kuwa halmashauri zimechangia shilingi bilioni 43.05 kwenye vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambayo ni asilimia 63.62 ya makisio ya mwaka. Matumizi haya ni asilimia 83.57 ya fedha zilizopaswa kupelekwa kwenye vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa kipindi cha Julai 2021 hadi Machi 2022. Kwa kipindi hiki kiasi kilichopaswa kupelekwa ni shilingi bilioni 51.51 ambazo ni asilimia 10 ya mapato yaliyokusanywa yasiyolindwa. Halmashauri 22 zimechangia asilimia 100 au zaidi. Halmashauri 152 zimechangia asilimia 50 hadi 99 na halmashauri 10 zimechangia chini ya asilimia 50 kwenye mikopo ya wanawake, Vijana na watu wenye ulemavu. Taarifa zinaonyesha kuwa halmashauri ya wilaya Kilosa imeongoza kwa kuchangia asilimia 127, ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya Mwanga asilimia 119 na halmashauri ya wilaya Kilwa asilimia 114. Halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga imekuwa ya mwisho kwa kuchangia asilimia 30, ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya ya Nkasi asilimia 34 na halmashauri ya wilaya Kalambo asilimia 35. Tathmini ya jumla. Ndugu wanahabari, tathmini ya jumla imezipima halmashauri kwa kutoa alama kwenye vigezo vya mapato na matumizi ya ndani, mapato ya ndani vilivyobainishwa hapo juu na kuongeza vigezo vingine vya ujibuji wa hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali pamoja na usimamizi na matumizi ya fedha za marejesho ya mikopo inayotokana na asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri kama nilivyoeleza hapo awali. Ofisi ya Rais TAMISEMI tumekuja na vigezo sita ambavyo pamoja na vigezo ambavyo nimevitaja ambavyo mmevizoea, vigezo hivi sita ni nyongeza katika kutathmini utendaji wa halmashauri zetu, hasa wakurugenzi na makatibu tawala. Katika kipindi cha Julai 2021 hadi Machi 2022, tathmini ya ufanisi wa utendaji wa halmashauri kwa ujumla wake ni asilimia 70 kwa vigezo vile sita ambavyo nimevitaja. Tathmini hii imezingatia vigezo sita kama nilivyoeleza awali ambavyo vimepewa uzito kulingana na umuhimu wake. Vigezo hivyo ni kama ifuatavyo na nitataja alama kwa kila kigezo. Ukusanyaji wa mapato ya ndani tunatumia alama 20 katika max. Kigezo hiki kimezingatia kiwango cha makusanyo halisi ya mapato ya ndani ikilinganishwa na bajeti ya mwaka. Kigezo cha pili ni ujibuji wa hoja za ukaguzi za CAG. Kigezo hiki tunakipa alama 20. Kigezo hiki kimezingatia idadi ya hoja zote zilizojibiwa na kufungwa ikilinganishwa na hoja zote za halmashauri husika. Kigezo cha tatu ni matumizi ya mapato ya ndani katika miradi ya maendeleo. Hiki tunakipa alama 35. Kigezo hiki kimezingatia jumla ya fedha za mapato ya ndani zilizotumika kwenye miradi ya maendeleo ikilinganishwa na fedha zilizopaswa kutumika kwenye miradi ya maendeleo kwa kipindi husika, kama nilivyotaja kwa kila mafungu ya halmashauri, majiji, manispaa, halmashauri za miji na halmashauri za wilaya. Kuna zile asilimia 60 halmashauri ambazo zinakusanya zaidi ya bilioni 5 na asilimia 40 kwa halmashauri ambazo zinakusanya chini ya bilioni 5. Kwa hizi alama zinaenda kwa kila halmashauri na kuangalia wameperform vipi katika kila hichi kigezo. Kigezo cha nne ni utoaji wa mikopo ya asilimia 10 ya mapato ya ndani. Hiki tunakipa alama 10. Kigezo hiki kimezingatia fedha zilizopelekwa kwenye vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ikilinganishwa na fedha inayopaswa kupelekwa katika kipindi husika. Kigezo cha tano ni usimamizi wa urejeshaji wa mikopo ya asilimia 10. Maana kuna kutoa kwenye makundi unawapa, lakini kuna kusimamia makundi na ile mikopo. Je, wametumia kwa mujibu wa taratibu walizojiwekewa na kupitishwa na halmashauri? Je, wamerejesha? Mkurugenzi katika hili la kutoa na kusimamia urejeshwaji una perform vipi? Hiki kigezo kinapima hilo. Kigezo cha sita ni matumizi ya fedha za marejesho. Kama nilivyosema, kigezo hiki kimezingatia namna halmashauri zilivyotumia fedha za marejesho kwa kuzingatia kanuni ya 23 ya utoaji na usimamizi wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Matokeo ya tathmini kwa ujumla. Muhtasari wa matokeo ya tathmini unaonyesha halmashauri 24 kwenye vile vigezo nilivyowatajia sita. Halmashauri 24 zimefanya vizuri kwa kupata alama kati ya 81 mpaka 100. Naomba mnisikilize vizuri ndugu wanahabari. Kwa vigezo vile sita ambavyo tumeviweka Ofisi ya Rais TAMISEMI kupima performance ya wakurugenzi na halmashauri zao. Lakini performance hii pia ina reflect katibu tawala wa mkoa namna anavyosimamia halmashauri zake kwenye mkoa.
Matokeo ya tathmini yanaonyesha halmashauri 24 zimefanya vizuri kwa kupata alama kati ya 81 mpaka 100. Halmashauri 38 zimepata alama kati ya 75 hadi 80. Halmashauri 90 zimepata alama ya 61 mpaka 74. Na halmashauri 32 zimepata alama kati ya 21 na 60, na nitaelezea kwa kina. Matokeo hayo yanaonyesha halmashauri ya mji wa Mbulu imeongoza kwa kupata alama ya asilimia 89.63 ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya Babati iliyopata alama ya asilimia 89.53. Halmashauri tano zilizoongoza nitazitaja kama ifuatavyo. Halmashauri ya Mbulu mji kama nilivyosema imepata alama 89.63. Halmashauri ya Babati imepata alama 89.53. Halmashauri ya Mtwara imepata alama 88.67. Halmashauri ya Ludewa imepata alama 88.3 na halmashauri ya Songea imepata alama 86.68. Namwelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuwaita wakurugenzi hawa ili waweze kupata zawadi na pongezi za waziri kwa kazi nzuri ambayo wameifanya kwa kuzingatia vile vigezo sita ambavyo tumejiwekea katika kupima performance za halmashauri zetu. Tathmini inaonyesha halmashauri ya wilaya ya Bunda imekuwa na alama za chini zaidi ikilinganishwa na halmashauri nyingine ambapo imepata alama 37.53. Halmashauri tano zilizopata alama za chini zaidi ninazitaja kama ifuatavyo. Halmashauri ya Kigoma, Halmashauri ya Manispaa ya Kigoma imepata alama 45.49, yani daraja C. Zile za mwanzo tano ambazo ninawaita wakurugenzi kuwapa pongezi na zawadi ya waziri wamepata alama ya A, daraja A, na kwa maksi ya alama ambazo nimezitaja. Lakini hizi tano ambazo nazitaja nitataja alama lakini na daraja. Hawa wamepata daraja C na nyingine imepata daraja D. Haipendezi kabisa. Kigoma, Manispaa ya Kigoma imepata alama ya 45.49 sawa na daraja C. Serengeti, halmashauri ya Serengeti imepata alama 45.19 sawa na alama C. Bumbuli, halmashauri ya Bumbuli imepata alama 43.55 sawa na daraja C. Na Nkasi, halmashauri ya Nkasi imepata alama 41.26 sawa na daraja C. Na Bunda, halmashauri ya Bunda imepata alama 37.53 sawa na alama D. Ninamwelekeza Katibu Mkuu ndani ya wiki moja kufika Mei 13 wakurugenzi hawa katika halmashauri nilizozitaja hizi tano wawe wameandika barua kwa waziri kupitia katibu mkuu, ni kwa nini nisipendekeze kwa Mheshimiwa Rais watenguliwe nafasi zao. Lakini sambamba na hili, nataka makatibu tawala wa mikoa hii yenye hizi halmashauri nilizozitaja na wenyewe wajieleze kufika Mei 13 kwa nini nisipendekeze kwa Mheshimiwa Rais wasitenguliwe katika nafasi zao. Kutokana na tathmini hii, Ofisi ya Rais TAMISEMI imekwisha anza kuchukua hatua ikiwemo kuwabadilisha vituo baadhi ya wakuu wa idara na vitengo, kufanya msawazo kwa watumishi na kuwabadilisha majukumu baadhi ya wakuu wa idara na vitengo kwa lengo la kuimarisha utendaji kazi. Katika kulitekeleza hili, nimekwisha fanya mabadiliko kwa wakuu wa kitengo cha manunuzi, ndugu wanahabari kama mnakumbuka, na leo ninatoa mabadiliko kwa wakuu wa kitengo cha fedha, ambapo wakuu wa vitengo vya fedha 109 wamebadilishwa vituo, 72 wamebaki kwenye vituo vyao vya awali, 3 wamebaki kwenye vituo vya awali kwa matazamio na 16 wamebadilishiwa majukumu. Kwa kupitia kwenu ndugu wanahabari, ningependa kutoa taarifa hii kwa umma kwamba Katika kulitekeleza kuendelea kufanya mabadiliko katika halmashauri zetu, nimekwisha fanya mabadiliko kwa wakuu wa kitengo cha manunuzi kama mnavyofahamu, na leo ninatoa mabadiliko kwa wakuu wa kitengo cha fedha, ambapo wakuu wa vitengo vya fedha 109 wamebadilishiwa vituo, 72 wamebaki kwenye vituo vyao vya awali, watatu wamebaki kwenye vituo vyao vya awali kwa matazamio, na 16 wamebadilishiwa majukumu. Nitaendelea kufanya mabadiliko kila wakati inapobidi. Katika eneo hili napenda kutoa salamu kwa wakurugenzi na wakuu wa kitengo cha fedha pamoja na makatibu tawala wa mikoa. Sitavumilia kabisa uzembe katika ukusanyaji na usimamizi wa mapato ya serikali, na nitatoa mifano michache. Marekebisho ya miamala kwenye mfumo wa makusanyo ya mapato ya ndani bila kuwa na ushahidi wa idhini pamoja na viambatisho vinavyothibitisha uhalali wa marekebisho hayo kama mfano. Lakini kwa mfano halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ilifanya marekebisho pasipokuwa na vithibitisho vya shilingi bilioni 10.86 na halmashauri ya manispaa ya Ilemela iliyofanya marekebisho bila vithibitisho vyenye thamani ya shilingi bilioni 8.72 kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2020-21. Namwelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI mara moja, hawa hata kama walikuwa kwenye hizi manispaa hawako ndani ya serikali au popote ndani ya serikali walipo, namwelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha hatua zinachukuliwa dhidi yao, wawe ndani ya nchi wawe nje ya nchi, sheria ichukue mkondo wake. Uwepo wa mapato yaliyokusanywa lakini hayakuwasilishwa benki. Mfano mwingine, Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni ambayo ina hoja hii yenye thamani ya shilingi bilioni 1.27, lakini pia kuna halmashauri ya wilaya ya Rufiji ina hoja hii yenye thamani ya shilingi bilioni 1.96. Vile vile kama nilivyomweleza katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, watu hao wachukuliwe hatua za kisheria. Hata kama yalifanyika mwaka 2020-21, lakini sheria iko pale pale na serikali lazima tuchukue hatua kokote walipo, ndani ya serikali, nje ya serikali. Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI ninamwelekeza kushirikiana na vyombo, watu hao wachukuliwe hatua za kisheria. Lakini kumekuwepo na hoja vifaa vilivyolipwa lakini havijapokelewa na halmashauri. Yote haya, na baada ya muda siku si nyingi nitawaita ndugu waandishi wa habari kuzungumzia hoja za CAG ambazo zinahusu Ofisi ya Rais TAMISEMI, kutoa ufafanuzi wa hoja hizo na hatua ambazo tumechukua kwa kila hoja. Kwa hiyo ndugu wanahabari, tutawajulisha ni lini, lakini tumetenga ratiba kwa ajili ya kuelezea kwa kina juu ya hoja za CAG zile ambazo zinahusu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ili kuendelea kuimarisha uwajibikaji na utendaji kazi, tathmini ya mwisho wa mwaka pamoja na vigezo hivi, kwa maana ya kota ya mwisho inayokuja itakayoishia Juni mwaka huu 2022, itajumuisha pia vigezo vya sekta ya afya, elimu, miundombinu na utawala bora kwa lengo la kuzifanya halmashauri ziongeze juhudi katika kuboresha huduma na kutatua kero za wananchi. Matokeo ya tathmini hiyo yatatumika pia kufanya tathmini ya wakurugenzi kama tulivyofanya leo, wakuu wa idara na vitengo, na makatibu tawala wa mikoa na makatibu tawala wasaidizi. Maelekezo mahususi. Ninawekeza wakuu wa mikoa kutekeleza yafuatayo. Kwanza, kuzingatia vigezo 6 vilivyobainishwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI sambamba na kuweka mfumo wa upimaji wa utendaji kazi wa wakurugenzi na wakuu wa idara na vitengo wa halmashauri. Kuhakikisha halmashauri zote ambazo zimekusanya chini ya asilimia 75 ya lengo la mwaka la makusanyo ya mapato ya ndani zinasimamiwa na kuandaa mkakati wa kuhakikisha zinafikia malengo yao ifikapo mwisho wa mwaka tarehe 30 Juni. Lakini kwa zile halmashauri 32 Ambazo zimepata alama zisizoridhisha ninazitaka kufika Mei 13 wao wameshamwandikia Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kujieleza kwa nini tuendelee kuwaamini katika nafasi zao. Na halmashauri hizi 32 kwa sababu ya muda sitazitaja, lakini ndugu wanahabari tutawapa orodha. Ninataka kufika Mei 13 kila mkurugenzi katika hii halmashauri au ameshaandika barua kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais wa TAMISEMI kujieleza kwa nini tuendelee kumwamini katika hiyo nafasi kwa performance ambazo haziridhishi ambazo nimewasomea hapa ndugu wanahabari. Lakini vile vile ni waelekezi wakuu wa mikoa kuhakikisha halmashauri ambazo zimetumia chini ya 100% ya fedha za maendeleo zilizokusanywa katika kipindi cha Julai 2021 hadi Machi 2022 zinapeleka fedha hizo kwenye miradi kwa mujibu wa bajeti. Kuhakikisha halmashauri ambazo zimepeleka chini ya 100% ya fedha zilizopaswa kupelekwa kwenye mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu zinapelekwa kwa mujibu wa sheria. Kusimamia na kufanya uchambuzi wa mahitaji halisi ya mashine za kukusanyia mapato, yaani posi, ili kubaini upungufu uliopo na kuchukua hatua. Ninasisitiza mikoa iongeze usimamizi wa matumizi sahihi ya posi ili kudhibiti upotevu wa mapato ya serikali na kuondoa posi zenye toleo la zamani. Kuhakikisha ukaguzi wa miradi ya maendeleo katika halmashauri inajumuisha ukaguzi wa miradi inayotokana na mikopo ya 10% inayotolewa kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mikoa ibainishe kiasi chote cha fedha za mikopo ya 10% ambacho hakijarejeshwa na kusimamia urejeshwaji na kuwasilisha taarifa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Pia kusimamia na kuhakikisha hoja zote za ukaguzi zilizotolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, yani CAG, zinajibiwa kikamilifu na kufungwa. Ndugu wanahabari, baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa usikivu wenu, niwashukuru kwa ushirikiano ambao mnaendelea kutupatia Ofisi ya Rais TAMISEMI, na sasa niko tayari kwa ajili ya kupokea maswali au kutoa ufafanuzi wowote ambao mtahitaji niutoe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Karibuni kwa maswali.
Mheshimiwa Waziri, Jimbara nimetoka Azam Television. Tumeona katika taarifa yako imezungumzia pia utekelezaji wa miradi na katika hii kota ya tatu bado kuna miradi inamalizia kutekelezwa, lakini hapa katikati imejitokeza tatizo la au tuseme changamoto ya kupanda kwa bidhaa nyingi hususani mafuta, ambapo hii inakuja kureflect kwenye mikataba kule ambapo labda makandarasi walikuwa wamesaini kwa kiasi fulani, lakini sasa hivi gharama zimeongezeka. Kwa maana hiyo ile miradi haitatekelezeka kwa kama ilivyokusudiwa. Sasa nyinyi kama serikali mnazungumziaje katika eneo hilo, na labda ni option gani mtaitoa kwa hao makandarasi au kina nani ili hiyo mikataba iweze kutekelezeka na kila mtu aweze kunufaika kama ilivyokuwa mwanzoni?
Mheshimiwa Waziri.
Ndio.
Kuna hoja ile ya halmashauri ambazo zinaweka malengo chini. Nataka ufafanuzi wake ikoje? Sijapata vizuri.
Sawa. Nawashukuru kwa maswali yenu na niyajibu kama ifuatavyo. Mbala, kupanda kwa bidhaa. Kwanza katika hili nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kama ndugu wanahabari mnavyofuatilia, jana usiku Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa ameitisha kikao cha kuchambua na kuangalia mwenendo wa kupanda kwa bei ya mafuta na nini serikali ifanye kulingana na Rasilimali zilizopo na uwezo wetu wa kiuchumi katika kuwasaidia wananchi kukabiliana na hii changamoto. Kwa hiyo jambo hili la kupanda kwa bidhaa, ndugu wanahabari, Ofisi ya Rais TAMISEMI tunafanya zoezi ya kutathmini kupanda kwa bei za bidhaa kulingana na jiografia. Kwa mfano simenti, bei ya simenti kwa mfano kwa mkoa wa Dar es Salaam haiwezi kufanana katika uhalisia, na nyinyi mnajua, na bei ya simenti tuseme Kasulu kule Kigoma. Kwa hiyo kama ni bajeti ya kujenga darasa labda milioni 20 kwa kila darasa, kumekuwa kuna changamoto. Milioni 20 inaweza ikatosha mkoa wa Dar es Salaam, lakini milioni 20 hiyo hiyo isitoshe mkoa wa Kigoma au Kagera kulingana na bei tofauti za hizi vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo Ofisi ya Rais TAMISEMI tuko katika hatua za mwisho za kukamilisha hiyo tathmini, na baada ya tathmini hiyo kukamilika, makisio ya gharama na gharama za ujenzi miradi ya halmashauri yatakuwa naendana na huo mwongozo ambao tutautoa. Kwa hiyo tunaomba muendelee kuwa na subira wakati jambo hili linafanyiwa kazi. Kuhusu halmashauri zenye malengo ya chini, kama nilivyoelekeza, mkakati wa Ofisi ya Rais TAMISEMI ni kujengea uwezo halmashauri zetu hasa wakati wa mzunguko wa mwisho wa bajeti ndio maandalizi ya bajeti nyingine. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha wakurugenzi, CMT, wakuu wa idara kupitia vikao vya kisheria DCC ambacho ni kikao kikubwa cha wilaya cha wadau kujadili vipaumbele vya maendeleo, baraza la madiwani, lakini hata vikao vya mkoa RCC, tunazijengea uwezo ili ziweze kufanya makisio ambayo yanaendana na uhalisia kulingana na maeneo yao ya halmashauri. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tutaendelea kulifanyia maboresho kwa kadri ambavyo tutaendelea kuelimisha na kujengea uwezo hasa wakurugenzi kuhakikisha makisio ambayo wanakuwa wanaleta Ofisi ya Rais TAMISEMI yanaendana na uhalisia wa halmashauri zao.
Samahani, sijapata vizuri. Kuna halmashauri ulizitaja na nataka tupate athari ya hiyo ya kukadiria nani madogo.
Ndiyo. Athari ya hiyo ni kwamba halmashauri ikifanya makisio ya chini inafikia lengo mapema na kupata asilimia kubwa, kumbe walijikadiria chini. Sasa jambo hilo hatulitaki, na ndio maana nimeelekeza kwa mfano halmashauri ya Rufiji wafanye mapitio ya makisio yao ili yaweze kuendana na uhalisia na wajieleze kwa katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa nini jambo hili limekuwa likiendelea mwaka wa tatu sasa. Na ili kuepukana na hili, nimemwelekeza katibu mkuu ahakikishe tunaweka semina za kuwajengea uwezo wakurugenzi ili wakati wa kuandaa makisio ya bajeti inayofuata makisio hayo yaendane na uhalisia wa maeneo yao, kuepukana na halmashauri kuweka makisio ya chini, wanakuwa na maksi za juu ili kuonekana kwamba wamefanya kazi kubwa, kumbe walijiwekea kiwango cha chini. Lakini kwa vigezo sita ambavyo tumejiwekea, hiyo pia itaenda kuwa tiba, kwa sababu si tu makusanyo, tunaangalia vigezo vingine kama nilivyovitaja: kujibu hoja za CAG, kusimamia miradi ya maendeleo, 10% za vikundi na mambo kama hayo. Nawashukuru sana.
Asante Mheshimiwa Waziri Samahani.
Ndiyo.
Naitwa Amani Mbano, niko Channel 10. Kwenye hii ya kuwabadilishia vituo wa watu wa fedha, vitengo vya fedha, kumekuwa na hoja kwamba kwa nini wanapofanya vibaya huku wanahamishwa vituo, kwa nini labda wasiondoshwe kwenye moja kwa moja kwenye majukumu yao? Kwa nini mnaamua kuwabadilisha vituo, kwamba mnajiaminisha vipi kwamba atakwenda kusimamia vizuri huku mnakowapeleka na huku tayari inaonekana ameshafanya vibaya?
Nakushukuru kwa swali zuri. Kwenye upande wa maafisa manunuzi tuliwaondoa maafisa 23. Hatukuwahamisha wala kuwabadilishia vituo. Na yote hiyo inatokana na tathmini na uchunguzi ambao unafanyika. Kwa hiyo yeyote ambayo tunamkuta yuko kwenye makosa, tunachukua hatua. Na hata hawa ambao nimewataja Wahazina 16 wameondolewa kulingana na taarifa za uchunguzi ambazo tumezifanya. Watatu wataendelea kuwa kwenye matazamio na hii ni zoezi endelevu. Kwa hiyo ningependa kuwatoa wasiwasi pale ambapo tunabainisha. Asanteni.
Mheshimiwa Waziri, samahani, niko hapo hapo kidogo tupate unasema wameondolewa.
Ndiyo.
Sasa sijajua kwamba wameondolewa kwenye vitengo vyao au wamefukuzwa kazi kabisa.
Zipo hatua za kiutumishi ambazo lazima tufate sheria za kiutumishi. Tunaposema mtumishi ameondolewa katika jukumu lake, ina maana amepisha hatua sheria za kiutumishi ziweze kuchukua mkondo wake. Zipo hatua za kinidhamu ambazo ziko chini ya baraza za madiwani, lakini pia ipo sheria ya utumishi ambayo inatoa mwongozo ni hatua gani zichukuliwe iwapo itabainishwa kwamba mtumishi katika halmashauri fulani au katika taasisi yoyote ya serikali amebainishwa kwenda kinyume na maadili ya kiutumishi, ipo miongozo ya hatua gani zichukuliwe. Kwa hawa ambao wamewekwa pembeni, ina maana sasa hatua za kinidhamu zinafata, lakini hayupo katika hiyo nafasi ambayo alikuwa ameaminiwa. Naomba ieleweke hivyo. Basi nawashukuru sana.